الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلوات الله وسلامه عليه نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى، Amesema musannifu wa kitabu chetu Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu, baada ya kuwa ameeleza kuhusiana na naati katika mlango wetu wa tawabi, kwa kuwa ndani yake katika mlango wa naati kuna kipengele cha taarifu wa tankir, ameamua kwa kuwa lam yatakallam fima sabaqa ala taarifi wa tankiri, hakuelezea katika kitabu chetu mwanzoni kuhusiana na taarifu pamoja na tankir. Ameona kwamba kuna haja ya kueleza kuhusiana na an-nakira wal ma'rifa, kubainisha nakira ni nini pamoja na maarifa ni kitu gani vile vile, ili lengo litatima alfaida, ili iweze kutimia faida. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, kisha musannifu rahimahullahu ta'ala ameeleza kuhusiana na al-ma'rifa wan-nakira, wa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala نذكر هذا بالتفصيل. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى: والمعرفة خمسة أشياء: الاسم المضمر نحو أنا وأنت، والاسم العلم نحو زيد ومكة، والاسم المبهم نحو هذا وهذه وهؤلاء، والاسم الذي فيه الألف واللام نحو الرجل والغلام وما أضيف إلى واحد من هذه الأربعة. لما ذكر المصنف أن النعت يتبع المنعوت في تعريفه وتنكيره، ولم يتكلم فيما سبق على التعريف والتنكير، احتاج إلى بيان النكرة والمعرفة لتتم الفائدة. Alipoanza musannifu kumweleza naati pamoja na vile ambavyo humfuata, basi amelazimika kuelezea musannifu rahimahullahu ta'ala kuhusiana na taarifu na tankiri, kwa kuwa ametaja ni katika vitu ambavyo naati humfuata manuuti wake na hakutangulia kabla kuvibainisha hivi. Kwa hiyo amehitajika musannifu rahimahullahu ta'ala kuvielezea maarifa pamoja na nakira, lengo ili iweze kutimia faida. Kwa hiyo tunasoma ndani ya mlango wetu wa naat mlango mwingine ambao ni mlango unaojitegemea, mlango wa maarifa pamoja na nakira. Kwa hiyo tunatakiwa tuvifahamu nakira ni nini pamoja na maarifa ni nini. Fannakiratu ismun yadullu ala shay'in ghairi muayyan. Nakira ni jina ambalo hufahamisha kitu ambacho sio maalum, si kitu maalum. Maana yake nakira ni jina ambalo hufahamisha kitu ambacho si maalum. Mfano rajul, rajul ni mwanaume yoyote anaingia unaposema rajul. Wamraa ni mwanamke yoyote, maana yake hainishi mwanaume maalum au mwanamke maalum. Au unaposema Madina tu, Madina mji, maana yake inawezekana ikawa mji fulani au mji fulani au mji fulani. Kwa hiyo ni jina ambalo linafahamisha kitu fulani, lakini si maalumu kitu hicho. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya nakira. Kwa hiyo maarifa ndio ambayo tunatakiwa tuisome kwa upana, kwa sababu inafahamisha baadhi ya vitu maalum. Kwa hiyo maarifa nayo ni jina vile vile, yadullu ala shay'in muayyan, ambayo hufahamisha jina maalum, lakini hufahamisha kitu maalum, kitu maalum. Mfano Zaid, kama alivyotaja Zaid au Aisha au Makka au Makka. Kwa hiyo Zaidi humfahamisha mtu fulani ambaye ni Zaidi wa kiume. Aisha pia humfahamisha na kumtambulisha binti wa kike anaitwa Aisha ambaye tunamfahamu. Wa Makka, na Makka inafahamika kwamba unaposema Makka unakusudia mji fulani. Wa almarifatu sittatu aqsam, maarifa Imegawanyika katika sehemu sita. Almaarifa imegawanyika katika sehemu sita ambayo musannifu rahimahullahu ta'ala yeye amesema almarifatu khamsatu ashiya, ametaja kwamba ni vitu vitano. Wa qad addaha almusannifu khamsa, musannif yeye amehesabu kwamba ni tano. Walaallahu adkhala almawsul tahta alismi almubham, wakati ametaja ismu mubham, huenda hii ambayo wengine katika wananahau wanaihesabu ni ya sita, yeye ameingiza katika kipengele cha mubham, katika jina ambalo ni mubham. Yeye katika mubham ameweka moja kwa moja ismu al-ishara, lakini kuna na alismu al-mawsul. Kwa hiyo yeye adkhala al-mawsula tahta al-ismi al-mubham waktafa bitamthili bismi al-ishara, na akatosheka kuweka mifano ya ismu al-ishara. Utakuta aliposema alismu al-mudmaru, alismu al-mudmaru, alismu al-mudmaru, yeye la alismu al-mubham, katika ismu al-mubham utakuta ametaja ismu al-ishara peke yake, hadha wa hadhihi wa haulai, akatosheka mifano ya ismu al-ishara, lakini hakutaja mifano ya ismu al-mawsul. Kwa hiyo huenda amekusudia kuingiza alismu al-mawsul katika neno al-mubham au jina ambalo ni mubham, lakini akataja mfano ya dhamiri peke yake. Kwa hiyo al-ma'rifa khamsa bimuradi al-musannif, kama alivyotaja musannif, lakini tutabibainisha na tutazidisha ismu al-mawsul kwa wanazuoni au huwa wanataja katika maarifa. Kwa hiyo adhamiru, mwanzo kabisa katika hivi vigawanyo ambavyo amevieleza musannif ni adhamir, alismu almudhmaru nahwu ana wa anta, ana wa anta, ametaja dhamairi hapo. Wa vile vile ameeleza alalamu, akasema alismu alalamu nahwu Zaidin wa Makka, kisha akataja alismu almubham ambayo tahtaha alismu alishara wa ismu almawsul, kisha الاسم الذي فيه الألف واللام، الاسم الذي فيه ألف واللام أي المعرف بأل والمضاف إلى معرفة، مضاف إلى معرفة. Yeye amesema wama أضيف إلى واحد من هذه الأربعة، وما أضيف إلى واحد من هذه الأربعة. والضمير اسم يعين المسمى بواسطة التكلم أو الخطاب أو الغيبة. Tukianza kufafanua maarifa, kigawanyo cha kwanza cha dhamiri. Dhamiri makusudio yake ni jina ambalo yuayinu almusamma, humwainisha yule anayeitiwa jina hilo, lakini kwa kupitia biwasita, kiunganishi, maanake tunachokitumia biwasita, maanake kupitia kitu fulani ambacho husimama sehemu ya jina hilo, imma iwe atakallum kwa yule mzungumzaji mwenyewe au khitabi au ghaiba. Mfano, ana ni ismun yuayinu almusamma, manake najiainisha mimi hapa, wa anta au wewe khitab, au ghaiba huwa yeye. Kwa hiyo dhamiri ni katika vigawanyo ambavyo huingia katika almaarif au almaarifa. Wa aidan tunapozungumzia dhamiri tunafahamu kwamba dhamiri ni maudhia lidilala imma ala almutakallimi au almukhatabi au alghaibi. Tunapozungumza tukasema almutakallim, tumeeleza huko nyuma almutakallim wa huwa kalimatani huma ana lilmutakallimi wahdahu wa nahnu, manake imma itumike ana inayomuelezea mzungumzaji yeye mwenyewe mmoja, au nahnu lilmutakallimi almuadhimi nafsahu, iwe ni mzungumzaji ambaye anaitukuza nafsi yake, pengine ni mmoja lakini aitukuza nafsi yake atumia nahnu, au awe zaidi ya mmoja, wawili, watatu, wanne, watano, watumie nahnu, lakini wanaiwakilisha nafsi yao.
Na vile vile kuna maudhi'a lidilala ala almukhatabi wa huwa khamsatu alfadhi wa hiya anta bifathi ta'i lilmukhatabi almudhakkar almufrad, anta au anti au antuma au antum au antunna au antunna. Na vile vile kuna adhamairu ambazo nudiat lidalalati ala alghaib wa huwa khamsatu alfadhin aidha wa hiya huwa lilghaib almudhakkar almufrad au hiya lilghaibati almuannatha. Tunafahamu anakusudiwa yule asiyekuwepo wa kike mmoja, au huma ni lilmuthanna alghaibi mutlaqa, inawaelezea wawili ambao hawapo, mudhakkaran kana au muannatha, huma sawa sawa, awe wawe ni wawili hao wanawake au wanaume, au hum lijam'i dhukuri alghaibina, manake inawakusudia wengi wa kiume ambao hawapo, au hunna lijam'i alinathi alghaibati, inawaelezea wengi wa kike ambao hawapo, wengi wa kike ambao hawapo. Na hili tumelieleza katika masomo yaliyotangulia, tumelielezea katika masomo yaliyotangulia. Kwa hiyo hii ndiyo adhamir au adhamair, ndio kigawanyo cha kwanza cha maarifa. Na kigawanyo cha pili ni alalamu, ismun yuayinu almusamma bila wasita, ni jina. Ismun ni jina ambalo humwainisha almusamma, kile kinachoitiwa bila wasita, basi na kutumia wasita yoyote. Mithlu Zaidin wa Makkata wa Abi Bakrin wal Faruq, manake unataja moja kwa moja jina, unalielezea moja kwa moja jina. Kwa hiyo alalamu ma yadullu ala muayyanin biduni ihtiyaji ila qarinati takallumin au khitabin au ghairihima, manake unataja jina moja kwa moja ambalo linafahamisha kile kinachokusudiwa pasi na kuhitajia kiunganishi au karina, maanake kitu ambacho kitakachokufanya utumie sehemu yake, mfano dhamiri ambazo tumetangulia kuzitaja. Kwa hiyo hapa unataja jina lako moja kwa moja. Kama ni mwanaume unasema Muhammad, mtu kwa jina lake, au Isa au Ibrahim au Jabalun, chochote. Au kama ni cha kike utataja sawa sawa ni mji Makka, au utataja jina Aisha, hivyo katika sura hiyo. Kwa hiyo alalamu yadullu ala dhatin muayyanatin biduni wasitatin, ay biduni qarinatin kharijatin an lafdhihi, pasi na kutumia neno ambalo linatoka nje ya lile neno husika. Mfano Muhammad, utamwita kwa jina lake Muhammad, ndiyo alam. Kwa hiyo ismun yuayinu almusamma bila wasita, manake yadullu ala dhatin muayyana, unaita kile kilichoitiwa Muhammad. Kwa hiyo hii ndiyo alam. Kwa hiyo alam jina ambalo linaonyesha kitu maalumu ambacho kimepewa jina hilo, hiyo ni katika maarifa, ni maarifa, kwa sababu inatambulisha kitu maalumu ambacho ni husika, kinafahamika pasi na kuhitajia karina yoyote kinyume na lile tamko lake. Wa wasmu al-ishara, na kigawanyo cha tatu ni ismu al-ishara. Ismu al-ishara ambayo musannif yeye ameeleza kwa kusema walismu al-mubhamu, akataja nahwu hadha wa hadhihi wa haulai. Kwa hiyo akaeleza alismu al-mubham ni ismu al-ishara, na maana au makusudio alismu al-ishara, ismu al-ishara ismun yuayinu al-musamma biwasitati al-isharati ilayhi, ni jina ambalo humwainisha yule anayeitiwa au kile kinachoitiwa biwasitati al-isharati ilayhi, kwa kutumia kile kiashiria kinachomwashiria yeye. Wa asmaul isharati, na majina ya kuashiria, hiya hadha wa hadhihi wa hadhani wa hatani wa haulai. Hiyo haya ndiyo majina yanayotumika kuashiria. Kwa hiyo ismu al-ishara fahuwa ma wudi'a liyadulla ala muayyanin, liyadulla ala muayyan, ni majina ambayo yamewekwa ili yafahamishe kitu maalumu, biwasitati isharatin hissiyatin au maanawiya, walahu alfadhun muayyana, kwa lengo la kukiashiria kitu, kwa lengo la kuashiria kitu.
Tena kwa kutumia maneno maalum au matamko maalum ambayo ni hadha lilmudhakkari almufradi, manake au lilmufradi almudhakkar. Kwa hiyo hadha yusharu bihi ila almufrad almudhakkar, nahwu hadha talibun, hadha talibun. Tunafahamu kwamba hadha, huyu ni mwanafunzi, maana unatumia kuashiria mwanafunzi. Kwa hiyo hadha alhau litanbihi wa dha ismu isharatin mabniyun ala sukuni fi mahali raf'i mubtada hadha. Kwa hiyo alhau litanbihi wa dha ndiyo ismu ishara yenyewe mabniyun ala sukun fi mahali raf'i mubtada wa talibun khabarun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhamma. Kwa hiyo hadha yusharu bihi lilmufrad almudhakkar wa hadhihi yusharu biha lilmufradati almuannatha, huashiriwa wa kike ambaye ni mmoja. Nahu hadhihi talibatun, wa hadhani yusharu bihi lilmuthanna almudhakkari, nahu hadhani talibani, wa hatani yusharu bihi lilmuthanna almuannathi, nahu hatani talibatani, wa haulai yusharu bihi liljam'i mudhakkaran kana au muannatha. Sawa sawa anayeashiriwa ni wa kiume, manake wingi wa kiume au wa kike. Haulai, nahu haulai tullabun, haulai tullabu, hawa ni wanafunzi wa kiume. Wa haulai talibatun, na hawa ni wanafunzi wa kike. Kwa hiyo fasmu al-isharati yadullu ala shay'in muayyanin biwasitati al-isharati ilayhi, huashiria kitu maalumu au watu maalumu kwa kule kutumia vile viashiria, matamko maalumu ambayo yamewekwa kwa ajili ya kuashiria. Taqulu mushiran biusbu'ika ila talibi, unasema wewe muda mwingine unapokuwa umenyoosha mkono unamwashiria mwanafunzi, mathalan hadha, unasema hadha, maana huyu, hadha, huyu. Na mfano inapokutatiza wewe irabu ya ismu ishara, fadha makanahu isman dhahira, weka sehemu ya ismu ishara jina ambalo liko wazi. Mfano Muhammad, weka Muhammad wa a'ribuhu, kisha tia irabu. Lakini unapokuta jumla mfano raaitu hadha, sehemu ya hadha weka isman dhahira, jina ambalo ni dhahir, sema raaitu Muhammadan. Kwa hiyo irabu ya Muhammad ndio irabu ya hadha. Taqulu fihi raaitu at-taliba au Muhammadan, فالطالب أو محمد مفعول به، وكذا يقال في إعراب اسم الموصول. Hivyo hivyo katika irabu ismu الموصول, na tutaeleza insha Allah. Kwa hiyo alismu almubham kama dhakara almusannif rahimahullah ta'ala tahtahu naw'ani, maana kuna aina mbili. Ya kwanza ni ismu al-ishara ambayo nimeieleza, kisha alismu almawsul. Alismu madha? Alismu almawsul ambayo tutaieleza hivi sasa, maana jina ambalo hutumika kwa ajili ya kuunganisha, kwa ajili ya kuunganisha au viunganishi. Alismu almawsul ismun yu'ayyinu almusamma biwasitati aljumlati allati ta'ti ba'dahu wa tusamma silatu almawsul, tusamma silatu almawsul. Kwa ismu almawsul ni jina ambalo yuayinu almusamma, huainisha kile kinachoitiwa, biwasitati aljumlati allati ta'ti ba'dahu, kupitia sentensi ambayo inakuja baadaye, watusama sila, na huitwa ni sila. Wal asma'u almawsulatu, na majina ambayo ni hutumika kwa ajili ya kuunganisha ni matamko maalum vile vile, ni matamko maalum ambayo ni alladhi, wallati, walladhani, wallatani, walladhina, wallai. Kwa hiyo alismu almawsulu huwa ma yadullu ala muayyan, ni majina ambayo hufahamisha kitu maalum, lakini biwasitati jumlatin au shibhiha, imma iwe kupitia jumla au mfano wa jumla, tudhkaru ba'dahu, ambayo itatajwa baada yake, watusamma sila, na huitwa kwamba ni sila, ni kiunganishi. Watakunu mushtamilatan ala dhamiri, na sentensi hiyo huwa imekusanya dhamiri yutabiqu almawsul, ambayo ina Lingana na kile kinachounganishwa. Wa yusamma aidan, kwa hiyo huitwa ni aid hiyo dhamir, wala huwa alfadhu muayyana. Kwa hiyo hii ndiyo alismu madha, alismu almawsul. Mfano alladhi, alladhi ni lilmufrad almudhakkar, hutumika kumwashiria au kuunganisha mtu mmoja ambaye ni wa kiume. Nahwu jaa alladhi allamaka, jaa alladhi allamaka. Jaa tunafahamu kwamba ni fi'lu madhi, walladhi ismun mawsulun mabniyun ala as-sukuni fi mahalli raf'i madha, fi mahalli raf'i fa'il. Nikwambia idha ashkala alayka i'rab ism al-ishara au ism al-mawsul fadha makanahu isman dhahira. Kwa utasema jaa Muhammadu, tumefahamiana eh? Kwa hiyo utaweka sehemu yake jina ambalo ni dhahir. Kwa hiyo alladhi katika jumla yetu ya jaa alladhi allamaka, alladhi ismun mawsulun mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'i fa'il. Allamaka allama fi'lu madin wal fa'ilu dhamirun mustatirun taqdiruhu huwa wal kafu dhamirun muttasilun fi mahalli nasbi maf'ulun bihi wal jumlatu al-fi'liyya صلة الموصول علمك، والجملة الفعلية صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. وأيضا التي للمفردة المؤنثة نحو جاءت التي علمتك، جاءت التي علمتك، واسم الموصول التي. واللذان للمثنى المذكر نحو جاء اللذان علماك، جاء اللذان علماك، جاء اللذان علماك. واللتان للمثنى المؤنث نحو جاءت اللتان علمتاك. وأيضا الذين للجمع المذكر نحو جاء الذين علموك. واللاتي واللائي للجمع المؤنث، للجمع ماذا؟ المؤنث نحو جاءت اللاتي أو اللائي. Waweza ukatumia moja katika hizi mbili, ima allati au allai. Kwa hiyo jaat allati allamnaka, allamnaka, allamnaka au allai allamnaka. فالاسم الموصول يدل على معين بواسطة الصلة. تقول جاء الذي علمك، جاء الذي علمك، وبدونها يكون مبهما. Manake isipotajwa ismu almausul huwa hapafahamiki, inakuwa ibara au sentensi yako iko wazi. Mfano unaposema jaa allamaka, manake unakuwa hujapambanua, lakini unapoweka ismu ishara jaa alladhi allamaka. Kwa hiyo alfaida fi asma'i almawsula, asma'i almawsula maanake inakuja kwa ajili ya kuondoa ile ibham, kile kilichofichikana, kile kilichofichikana. Wa almuarrafu bi al, katika vigawanyo vya almaarifa ni almuarrafu bi al. Na almuarrafu bi al ameeleza musannifu rahimahullahu ta'ala akasema alismu alladhi fihi al-alif wal-lam nahwu ar-rajulu wal-ghulam, ar-rajulu wal-ghulam. Kwa hiyo almuarrafu bi al ismun dakhalat alayhi al faafadathu at-ta'rifa, ni jina ambalo limeingiwa mwanzoni na alif na lam, faafadathu at-ta'rif, kwa hiyo likapata faida ya kuwa maarifa, likapata faida ya kuwa maarifa baada ya kuingiwa na alif na lam, mithlu alkitabi walqalami wattalibi. Fahadhihi alasma'u, majina haya yote alkitab walqalam wattalib, kanat qabla dukhuli al nakirati mubhama, ilikuwa kabla ya kuingia al ni nakira, tena haina yale makusudio, hayafahamiki. La tadullu ala muayyan, hayafahamishi kitu maalum. Taqulu mathalan ishtaraitu kitaban, nimenunua kitabu, manake huwezi kufahamu kitabu gani kilichonunuliwa. Fa qara'tu alkitaba, Qara'tu alkitaba. Fakalimatu kitab nakira, lakin hina adkhalta alaiha al, unaposema qara'tu alkitaba sarat maarifa, wakati huo inakuwa kitab ni maarifa, ni chenye kufahamika, manake nimekisoma kile kitabu, manake yule unayemzungumzisha amefahamu kwamba wewe umesoma kitabu fulani. Kwa hiyo mwanzoni ni nakira, neno hili ni nakira, lakini unapoliingizia alif na lam, manake taktasibu madha, taktasibu at-ta'rif, linachuma ile faida ya kuwa ni maarifa. Kwa hiyo alismu almuarrafu bi al ni katika almaarif. Kwa hiyo jina asili yake ni nakira, lakini linapoingia na alif na lam basi afadathu at-ta'rif. Wa aidan المضاف إلى معرفة، المضاف إلى ماذا؟ المضاف إلى المعرفة أو المضاف إلى معرفة اسم نكرة أضيف إلى أحد المعارف. Makusudio yake ni jina ambalo ni nakira, lakini udhifa ila ahadi almaarif, neno hilo likafanyiwa idhafa, likaunganishwa na moja katika hizi maarifu ambazo tumezitaja, likaunganishwa na moja katika hizi maarif ambazo tumezitaja sisi. Manake musannif yeye amesema ma udhifa ila wahidin min hadhihi al-arba'a, katika hizi maarifa ambazo tumezitaja jina hili ni jina ambalo ni nakira, lakini limeunganishwa na kufanyiwa idhafa na moja katika hawa maarifu waliotangulia. Faktasaba at-ta'rif, jina hilo kwa kule kuunganishwa kufanyiwa idhafa likawa limechuma taarifu idafatihi ilayhi, kwa kule kuliunganisha. Mfano kitabi ilikuwa ni kitabu, lakini unaposema kitabi, kitabi maana kitabu changu, kitabu changu. Kwa hiyo neno kitab asluhu ni nakira, lakini kwa kule kufanyiwa idhafa ila dhamir iktasaba madha at-ta'rif. Wa kitabu Zaidin, kitabu Zaidin, Zaid ni maarifa, kitab ni nakira, lakini kwa kule kufanyiwa idhafa kitabu iktasaba madha at-ta'rif. Wa kitabu hadha, wa kitabu alladhi zarana, wa kitabu at-talibi. Fakalimatu kitab fi al-asli nakira, tunafahamu kwamba kitabu katika ibara zote asili yake ni nakira, lakinaha sarat ma'rifa, neno kitabu limekuwa ni maarifa biidafatiha ila almaarifi, kwa kule kuunganishwa na maarif, kwa kule kuunganishwa na nini? Na maarif. Kwa hiyo hadhihi hiya almaarifa au almaarif. Wa النكرة قال المصنف رحمه الله تعالى: والنكرة كل اسم شائع في جنسه لا يختص به واحد دون آخر. Kwa hiyo nakira ni jina ambalo shai, maanake liko na nafasi kubwa, linaingia huku linaingia na huku, fi jinsi, maanake kitu kimoja huwa chini yake kuna vitu vingi ambavyo viko katika jinsi yake vinalingana na hiko kimoja. La yakhtasu bihi wahid, maanake hakifanyiwi maalumu wa mtu mmoja au kitu kimoja, duna akhar. Unaposema kitabu, manake kitabu hiko ni hivi vitabu vyote tunavyovijua. Unaposema kitabu, basi makusudio ni kitabu chochote. Kwa hiyo si neno ambalo ni mustaqil, ni neno ambalo linajitegemea katika maana. Wa taqribuhu kullu ma salaha dukhulu al-alif wal lam, na ili ufahamu nakira ni kila neno ambalo hukubali kuingiwa na alif na lam alayhi, nahu ar-rajul wal faras, kama qala dhalika al-musannif rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo baada ya kueleza musannif al-ma'rifa na kutaja aina zake, shara fi dhikri nakira, kaanza kutaja nakira, na nakira akasema kwamba kullu ismin shai'in fi jinsi la yakhtassu bihi wahidun duna akhara. Mfano rajulun min qawlihi ta'ala jaa rajulun wa jaa rajulun min aqsa almadinati yas'a.
Au wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, fa inna kalimata rajulun la tadullu ala fardin muayyan, halionyeshi kitu maalum, liannahu yumkinu itlaquha ala ayi rajul, kwa sababu unaweza mtu yoyote anaingia katika hili, lakini mtu ambaye hakuainishwa. Fahiya idhan lafdhun shai', ni jina ambalo limeenea fi jinsi rijal, kwa wanaume wote. Rajul la yakhtasu bihi wahidun min afradi rijal, hakusudii mwanaume mmoja duna al-akhar. Watu'arrafu an-nakiratu aidan biannaha الاسم الذي يقبل دخول ال في أوله وتؤثر فيه التعريف. Pia katika taarifu za nakira ni jina ambalo hukubali kuingia alif na lam mwanzoni na huathirika, hupata athari ya kuwa ni maarifa baada ya kuwa ni nakira. Rajulun, kitabun, shajaratun, farasun, لأنها تدخل عليها ألف تصير معارف، فتقول الرجل, unamkusudia mtu fulani ambaye mnamfahamu. Alkitabu, kitabu maalum, washajaratu, na mti ambao ni maalum, walfarasu, na farasi ambaye ni maalum vile vile. Kwa hiyo hii ni النكرة والمعرفة والمعرفة والنكرة. وبهذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين.